Baada ya mazungumzo ya siku moja jijini Dar es Salaam, nyota wa Marumo Gallants Makudubela amefikia makubaliano ya kusaini mkataba wa mwaka mmoja wa kuitumikia Yanga. Winga huyo anayetumikia hasa mguu wa kushoto alikuwa miongoni mwa wachezaji muhimu waliofikisha Marumo hatua ya nusu fainali ya kombe la shirikisho Afrika msimu uliopita, ambayo walipoteza dhidi ya Yanga kwa kichapo cha mabao 4-1 katika mechi mbili baina yao. Yanga waliweza kupiga hesabu za kumsajili mara baada ya kumuona katika mechi hizo mbili kabla ya leo kukamilisha usajili wake, akitarajiwa kutambulishwa usiku majira ya saa 6. Taarifa kutoka ndani ya Yanga ni kwamba Skudu alikuwa anatarajiwa kupewa jezi namba 6 ambayo iliachwa wazi na kiungo wa zamani wa Yanga, na maanisha Feisal Salum ama Feitoto, aliuzwa Azam FC. Skudu alitua nchini jana usiku, ambapo leo alikutana na viongozi wa Yanga kumalizia mazungumzo ya kuja kuitumikia timu hiyo. Winga huyo anaweka rekodi ndani ya Yanga ya kuwa mchezaji wa kwanza raia wa Afrika ya Kusini kuwatumikia mabingwa hao watetezi wa ligi kuu ya NBC na kombe la shirikisho la Azam. Usajili huo unaifanya Yanga hadi sasa kufikisha idadi ya wachezaji watano wapya iliyowanasa katika dirisha hili kubwa la usajili. Yanga tayari imeshawasainisha mabeki Nickson Kibabage, Gift Fred, kiungo Jonasmkude, winga wa kulia Max Nzengeli na sasa ni Skudu. Hii ni Bongopods, lakini pia usisahau kusubscribe na kubonyeza kengele ya notification ili kuweza kuwa wa kwanza kupata new updates kila siku and kila saa. But usisahau kudondosha komenti yako hapo chini kuhusiana na kitu hiki ambacho kinaendelea sasa hivi kumsaini huyu Skudu saa 6, au sio bana? Just drop your comment hapo ili tuweze kushare na kuweza kuendelea kuwa mwanafamilia wa Bongopods. I'm out on this one.